Akizungumza katika uzinduzi wa kikao hicho, mwenyekiti wa kamati ambaye pia ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, Katiba, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Harun Ali Suleiman amesema kila mmoja awajibike katika nafasi yake ili kuweza kukomesha vitendo hivyo katika jamii.
Haya mambo jamani, tena iwe basi. Tumefika mahali kwamba imekuwa kama ni wimbo wa kawaida, ukifungwa mawio asubuhi unasikia udhalilishaji. Taarifa habari mbalimbali zinatoa taarifa, magazeti tunasoma, mambo ya udhalilishaji bado yanaendelea. Je, wanashindana na serikali hawa watu? Wanashindana na Mwenyezi Mungu? Kwa sababu matendo haya ni maovu.
Amesema inasikitisha kuona hadi leo vyombo vya sheria vimekuwa vikitoa dhamana za kesi hizo wakati kamati ilizuia kufanya hivyo kwa watuhumiwa.
Bado unapata malalamiko, bado kuna dhamana zinatolewa, nasikia sikia wanasema bado kuna matatizo madogo madogo yanajitokeza, na tumesema swala haya hayana dhamana tena. Hatuwezi kuendelea na udhalishaji, bado watu wanaodhalisha, wanadhalisha watoto wetu, ndugu zetu, bado wanapewa dhamana. Hilo haliwezekani.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Watoto, Dr. Omar Dadi Shajak amesema kikao hicho ni cha kwanza tokea kuanza kwa awamu ya 8 ambacho kina lengo za kujadili hali halisi ya vitendo vya udhalilishaji hapa nchini.
Mpango huu umetoa kipaumbele katika kuzuia matendo haya yasitokee na utekelezaji wake unahusisha wadau wengi.
Kamati hiyo ya miaka 5 imewashirikisha baadhi ya mawaziri na wakuu wa mikoa, imeanza kufanya kazi tokea mwaka 2017 na inatarajiwa kumaliza kazi zake mwaka 2022. Lengo ni kuzuia vitendo vya udhalilishaji. Mimi ni Zuhra Mgeni wa ZBC.